Genge la majambazi linazidi kuwatatiza raia katika mkoa wa Magharibi katika kipindi cha wiki moja sasa. Kisa cha hivi punde kikiwa cha jana usiku katika vijiji vya Segero, Benga, Benga Junction na Akobait katika kaunti ya Busia na kuwaua watu watatu huku wengine 17 wakipata majeraha mabaya.
Katika hiyo hali ya nduru tulitoka, lakini idadi ya watu hao walikuwa watu wengi zaidi ya watu 15.
Kwa mujibu wa waathiriwa wa shambulizi hili, kikundi kimoja cha majambazi hao kilivamia kijiji kimoja huku kundi jingine likifika katika maeneo ya biashara na kupora mali na kuwashambulia waliokuwepo.
Tulipofika junction tukapata wenzetu, wafanyabiashara wenzetu tayari wameshaumizwa, wamelala chini.
Taarifa zaidi zinaarifu kuwa genge hilo lililokisiwa kuwa kati ya watu 20 hadi 30 lilikumbana na maafisa wa polisi likiwa katika harakati za kuondoka, lakini hakuna aliyetiwa nguvuni. Wakuu wa usalama wakiongozwa na mkuu wa polisi katika eneo la Magharibi Bwana Alfred Ombaba walifika hapa kujionea hali halisi ya mambo. Licha ya ziara hii ya maafisa wa usalama, wenyeji wa kaunti hii ya Busia wana taswira tofauti ya chanzo cha shambulizi hilo na kuotesha kidole cha lawama kwa maafisa wa usalama kwa kuzembea.
Tunapopatwa na jambo kama hili, tukikimbilia msaada kutoka kwa serikali, huwa wanatuuliza wako na silaha aina gani? Na narudi kujiuliza, saa ile umekumbatiwa na shida, utachunguza mtu silaha yenye yako nayo?
Waliojeruhiwa walipelekwa hadi katika hospitali kuu ya wilaya ya Busia kupokea matibabu zaidi, huku hali ya wasiwasi ikizidi kutanda katika maeneo hayo.